Mtawala wa kijeshi wa Burkina Faso, kijana kabisa mwenye umri wa miaka 37, Kapteni Ibrahim Traore amejenga kwa ustadi sura ya kiongozi wa Afrika aliyedhamiria kuliweka uhuru taifa lake kutoka kwa kile anachokiona kama makucha ya ubeberu wa magharibi na ukoloni mamboleo. Ujumbe wake umesikika kote barani Afrika na kwingineko, huku wapenzi wake wakimuona akifuata nyayo za mashujaa wa Kiafrika kama vile Thomas Sankara wa Burkina Faso, mwanamapinduzi ambaye wakati mwingine alijulikana kama Che Guevara wa Afrika. Athari za Traore ni kubwa, tumesikia hata kwa wanasiasa na waandishi kutoka nchi mbalimbali katika Afrika ya Mashariki wakisema huyu ndiye mtu. Ujumbe wake unaonyesha umri tunaoishi, wakati wa Afrika wengi wanahoji uhusiano wa nchi za magharibi na kwa nini bado kuna umaskini mwingi katika bara lenye rasilimali nyingi. Baada ya kutoa mamlaka katika mapinduzi ya mwaka 2022, utawala wa Traore uliiacha Ufaransa iliyokuwa mkoloni na kuunga mkono muungano wenye nguvu wa Urusi ambao umejumuisha kutumwa kwa kikosi cha kijeshi cha Urusi na kupitisha sera za kiuchumi za mrengo wa kushoto. Hii ni pamoja na kuanzisha kampuni ya uchimbaji wa madini inayomilikiwa na serikali inayohitaji makampuni ya kigeni kuipa hisa ya asilimia 15 katika shughuli zao za ndani na kuhamasisha ujuzi kwa watu wa Burkinabe. Sheria hiyo pia ilitumika kwa mchimba madini wa Urusi Nordgold ambaye alipewa leseni mwishoni mwa mwezi wa 4 kwa uwekezaji wake wa hivi karibuni katika tasnia ya dhahabu ya Burkina Faso. Kama sehemu ya kile Traore anaita mapinduzi kuhakikisha Burkina Faso inafaidika na utajiri wake wa madini. Junta pia inajenga kiwanda cha kusafisha dhahabu na kuanzisha hifadhi ya dhahabu ya kitaifa kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa hilo. Hata hivyo, makampuni yanayomilikiwa na nchi za magharibi yanaonekana kukabiliwa na wakati mgumu, huku makao makuu ya Sarama Resources yenye makao makuu Australia yakianzisha mashauri ya usuluhishi dhidi ya Burkina Faso mwishoni mwa mwaka 2024 kufuatia kuondolewa kwa leseni ya uchunguzi. Lakini pia imetaifisha migodi miwili ya dhahabu ambayo awali ilikuwa ikimilikiwa na kampuni ya London na ilisema mwezi uliopita kwamba inapanga kuchukua udhibiti wa migodi zaidi inayomilikiwa na wageni. Kwa mujibu wa mtafiti katika taasisi ya mafunzo ya usalama ya Afrika Kusini, amesema mageuzi makubwa ya Traore yameongeza umaarufu wake barani Afrika. Umaarufu wake umechochewa kupitia mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na machapisho mengi yaliyonuiwa kuimarisha sura yake ya kimapinduzi. Watu wengi husema Traore alivutia hisia za Waafrika kwa mara ya kwanza alipozungumza katika mkutano wa kilele wa Urusi na Afrika mwaka 2023, akiwaambia viongozi wa Afrika waache tabia kama vibaraka wanaocheza kila mara mabeberu wanapovuta kamba. Hotuba hii ilitangazwa sana na vyombo vya habari hasa vya Urusi ambavyo vimekuwa mhusika mkuu katika kukuza taswira ya Traore ya Waafrika. Traore alihudhuria ukumbusho nchini Urusi kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi wa Kisovieti dhidi ya Ujerumani ya Kinazi katika vita vya pili vya dunia. Alichapisha kupitia mtandao wa X kwamba yeye pamoja na viongozi wa kijeshi kutoka nchi jirani za Mali na Niger walitiwa moyo na hilo kushinda vita dhidi ya ugaidi na ubeberu kwa gharama yoyote. Kila mtu ambaye amepitia ubaguzi wa rangi, ukoloni na utumwa anaweza kuhusika na jumbe zake. Mwishoni mwa mwaka jana, rapa mwenye asili ya Kimarekani Meek Mill alichapisha kuhusu yeye kupitia mtandao wa X akisema jinsi alivyopenda nguvu na moyo wake, ingawa alidhihakiwa kwa kuchanganya majina kwa kurejelea Traore kama Burkina Faso na baadaye kufuta chapisho hilo. Lakini rais wa Ufaransa si shabiki, akimwelezea Traore kama sehemu ya muungano wa kifalme kati ya watu wanaojiita Waafrika na mabeberu mamboleo. Emmanuel Macron pia alikuwa akirejelea Urusi na China ambazo alizishutumu katika hotuba yake ya mwaka 2023 kwa kuchochea mapinduzi katika makoloni ya zamani ya Afrika ya Ufaransa na kwa unafiki kuibua mabishano ya zamani juu ya uhuru na unyonyaji wa kikoloni. Umaarufu wa Traore unakuja pamoja na ukweli wa kwamba ana nia ya kutimiza ahadi yake ya kukomesha uasi wa miaka 10 wa Kiislamu ambao umechochewa na migawanyiko ya kikabila Na sasa umeenea kwa majirani waliokuwa na amani kama Benin. Utawala wake pia umekabiliana na upinzani, ikiwa ni pamoja na upinzani wa vyombo vya habari na mashirika ya kiraia na kuadhibu wakosoaji, miongoni mwao madaktari na mahakimu, kwa kuwapeleka mstari wa mbele wa vita dhidi ya wanajihadi. Katika yote tunayoyajua na tusiyoyajua kumhusu Ibrahim Traore na jinsi watu wanavyomkubali, bado wapo wasiompenda. Wengi wanasema Traore anaamuru uungwaji mkono kwa sababu yeye ni kijana katika nchi yenye idadi ndogo ya watu. Yeye ni mjuzi wa vyombo vya habari na anatumia zamani kuijenga umaarufu wake kwa kuzalisha upya ya Sankara, na anajua sana siasa, jinsi ya kulifanya taifa liwe na kiwewe kabisa na vita, kuhisi hakuna mustakabali mzuri zaidi. Ni mzuri sana katika mchezo huo. Sankara aliingia madarakani katika mapinduzi mwaka 1983 akiwa na umri wa miaka 33. Alihamasisha taifa kwa kauli mbiu "Fatherland or Death, we will win", na aliuawa miaka 4 baadaye katika mapinduzi mengine yaliyoirudisha Burkina Faso kwenye mkondo wa kisiasa wa Ufaransa hadi Traore aliponyakua mamlaka. Mchambuzi wa masuala ya usalama kutokea huko Ghana, ambaye hapo awali alifanya kazi katika kituo cha kitaifa cha mafunzo ya ulinzi, ambapo hapo awali alifanya kazi katika kituo cha kimataifa cha mafunzo ya ulinzi wa amani cha Kofi Annan, alisema umaarufu wa kiongozi huyo wa kijeshi unaonyesha mabadiliko ya kisiasa yanayoendelea katika bara hilo, hasa Afrika Magharibi. Utafiti wa mwaka 2024 katika nchi 39 uliofanywa na Afrobarometer ulionyesha kupungua kwa uungwaji mkono wa demokrasia, ingawa ilisalia kuwa aina maarufu zaidi ya serikali. Na enzi za baada ya uhuru, wakati kulikuwa na viongozi kama Kwame Nkrumah wa Ghana, Kenneth Kaunda wa Zambia, na enzi ya baadaye ya Sankara na Jerry Rawlings wa Ghana, ambaye mapinduzi yake ya mwaka 1979 pia yalikuwa maarufu sana wakati huo. Traore ndiye aliyeiba show hiyo wakati wa kuapishwa kwa rais wa Ghana alipowasili akiwa amevalia uchovu wa vita, akiwa na bastola kwenye hosta yake. Tayari kulikuwa na wakuu wa serikali 21, lakini Traore alipoingia ndani, mahali paliwaka, hata walinzi wa rais walikuwa wakimfuata. Traore alitoa taswira yenye utofauti mkubwa kwa baadhi ya viongozi wengine wa bara hilo ambao walitatizika kutembea, lakini waling'ang'ania madaraka kwa kuiba uchaguzi. Katika ishara ya kwamba serikali yake ya kijeshi inashirikiana na Urusi, imepiga hatua katika nyanja za kiuchumi. Shirika la Fedha la Kimataifa na Benki ya Dunia zimetoa tathmini ya uchangamfu kwa ujumla. Katika taarifa mapema mwezi wa 4, IMF ilisema kuwa licha ya changamoto ya mazingira ya kibinadamu na usalama, lakini uchumi ulitarajiwa kubaki imara katika mwaka 2025 na serikali ilikuwa imepata maendeleo ya kupongezwa katika kuongeza mapato ya ndani yenye muswada wa mishahara ya umma na kuongeza matumizi ya elimu, afya na ulinzi wa jamii. Kwa upande wa Benki ya Dunia ilisema mfumuko wa bei umepanda kutoka 0.7 asilimia kwa mwaka 2023 hadi asilimia 4.2 kwa mwaka 2024, lakini kiwango cha umaskini uliokithiri ambacho kinarejelea watu wanaoishi chini ya dola 2.15 kwa siku kilipungua kwa karibu asilimia 2 hadi asilimia 24.9, na hii ni kwa sababu ya ukuaji thabiti wa sekta ya kilimo na huduma. Licha ya ripoti hizi kutoka kwa taasisi za kifedha zenye misingi ya Amerika, uhusiano wa Ufaransa na Amerika umekuwa wa baridi. Mfano wa hivi majuzi ni madai ya mkuu wa kamandi ya jeshi la Marekani la Afrika, Jenerali Michael Langley, kwamba Traore alikuwa akitumia akiba ya dhahabu ya Burkina Faso kwa ulinzi wa serikali yake badala ya manufaa ya taifa hilo. Hili lilionekana kuwa rejea kwa mtazamo wa muda mrefu wa Marekani na baadhi ya washirika wake wa Kiafrika ya kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vikimuunga mkono Traore badala ya kuhusika katika tasnia ya dhahabu ya Burkina Faso na kudhoofisha sura ya mtawala huyo wa kijeshi kama kiongozi aliyewafukuza wanajeshi wa Ufaransa mwaka 2023 ili kurudisha mamlaka ya nchi hiyo. Maoni ya jenerali huyo yalitolewa mapema mwezi wa 4 wakati wa kikao cha kamati ya Seneti ya Marekani, yalizua ghasia miongoni mwa wafuasi wa nahodha huyo Ambao walihisi shujaa wao alikuwa akipakwa mafuta. Hili lilichochewa zaidi wakati muda mfupi baadaye junta ya Burkinabe ilisema ilikuwa imezuia njama za mapinduzi kwa madai ya kwamba wapangaji hao walikuwa katika nchi jirani ya Ivory Coast ambapo Jenerali Langley alitembelea. Ivory Coast ilikanusha kuhusika katika njama yoyote, wakati kamandi ya Amerika ya Afrika ilisema ziara ya Jenerali Langley ililenga kushughulikia changamoto za kawaida za kiusalama pamoja na unyanyasaji wa itikadi kali. Lakini junta ilichukua fursa hiyo kuandaa moja ya mikutano yake mikubwa katika mji mkuu wa Burkina Faso kutokana na hofu ya kwamba mabeberu na mabalozi wao walikuwa wakijaribu kumwondoa nahodha huyo. Mikutano ya mshikamano na Traore pia ilifanyika nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na London. Siku hiyo hiyo aliingia kwenye mitandao ya kijamii baadaye akichapisha kwa Kifaransa na Kiingereza kutoa shukrani zake kwao kwa kushiriki maono yake ya Burkina Faso mpya na Afrika mpya, na kuongeza, kwa pamoja, kwa mshikamano, tutashinda ubeberu na ukoloni mamboleo kwa Afrika huru yenye heshima na uhuru. Haiwezekani kusema jinsi mambo yataisha kwa nahodha huyo mchanga, lakini yeye pamoja na viongozi wa kijeshi huko Mali na Niger kwa hakika wametikisa Afrika Magharibi, na mataifa mengine yamefuata mfano wao kwa kuamuru vikosi vya Ufaransa kuondoka. Majirani hao watatu wanaotawaliwa na jeshi pia wamejiondoa katika kundi la biashara na usalama la kikanda la ECOWAS na kuunda muungano wao wenyewe, na wamemaliza biashara huria katika eneo hilo kwa kutangaza kutoza ushuru wa asilimia 0.5 kwa bidhaa zinazoingia katika nchi zao. Bwana Aikins alisema Traore anaweza kujifunza kutoka kwa wengine, akidokeza kwamba Rawlings alipochukua mamlaka nchini Ghana akiwa na umri wa miaka 32 alijulikana kama Yesu mdogo, lakini baada ya miaka 19 aliacha urithi mseto. Hakuweza kukomesha ufisadi licha ya kusaidia kuunda demokrasia ya kudumu. Kwa urithi wa kudumu, Bwana Aikins alisema Traore anapaswa kuzingatia kufikia amani na kujenga taasisi imara za serikali ili kuleta utawala bora badala ya kubinafsisha mamlaka na kukabiliana na upinzani. Nikiwa namaliza, nikukumbushe, rais huyo pia ameanza kujenga uwanja mpya wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa Ouagadougou, kuchukua nafasi ya ule uliopo ambao ulijengwa na Ufaransa. Na pia nchi hiyo inaelekea kutaifisha viwanda na sekta zote zinazomilikiwa na Ufaransa. Hii ni hatua ya kijasiri ambayo inahakikisha rasilimali na miundombinu ya nchi hiyo inanufaisha moja kwa moja wananchi wa Burkina Faso. Mimi ni Mariam Paul.